Sababu ningefanya mimi mwenyewe kama mwenyewe ungesema bwana huyu bwana kajiamulia Garasa sasa hivi kashakuwa mkubwa, kaanza kudai kongole za baba yake, kaanza kudai kongole za mama yake. Ah, mimi sitaki kongole, sitaki nini. Mimi nimekuja shangazi kuja kukwambia mimi nataka kuoa, nimeshakuwa. Ili tukate hivi vitu vya kuomba ombana mkakosa kuheshimiana, mimi nataka kuoa.
Muoaji wewe.
Ni mimi shangazi. Na hapa nipo labda nikwambie tu nimeshaongea na watu kibao kwamba kuonesha mimi nimejipanga. Jomba ambani watemeke ameniambia bwana ukioa mimi nitakupa kibaba cha unga, sembe hiyo nazungumzia cha ngano. Umeelewa eh? Tukija ndugu yangu mjomba nani? Yeye akaniambia utapata marage sala dukani. Mimi nitakupa nani
Haki ya Mungu, dunia hii ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Wa kuoa nani wewe?
Ni mimi.
Wewe wa kuoa wewe?
Ni yeye.
Haya, umeanza kuoa umejiandaje kwanza?
Kula. Ndio hicho kula kupo fresh. Kuna rafiki yangu chumvi nyingi kwa Morogoro sasa hivi. Yeye atatoa hata vimchele mchele. Umeelewa? Kumba watakuja kumba. Umeelewa bwana? Ndobe watakuja.
Kwa hiyo ndoa yako ya donation.
Hiyo hiyo.
Umeoa, huku umepewa chumvi, huku umepewa. Kwa hiyo ukikaa wewe na yule chumvi nyingi ndio mnashauriana habari za kwenda kuoa. Hapa ndoa baba hakuna. Upo. Umo ndani kwako wewe una kikombe kimoja cha pili ndio unajifanya kama cha kuogea. Hiyo suruali yako wewe ukiifua leo kuivaa mpaka inatokea harusi. Yaani sijui umekuwaje kwa ni kuvaa kwa mjomba kuna harusi. Hilo barakashia lako ulilolivaa hata kusema siku ya kuoa sijui inakuwaje kapa kacha. Leo hii sijui umeazima wapi Mungu wangu hapa nilipo leo inadunda baba kukopa kopa, ukigeuka huku asa, ukigeuka huku paidi, ukienda huku nisi. Yaani wewe kila sehemu ushakopa. Hapa penyewe nakaa na wewe naomba Mungu ya Rabbi nafsi yangu. Leo hii ukaoe wewe. Mnataka kuniua?
Huyo Sala kaniambia mimi nitakugea vitenge vya kuogea bi harusi siku ya 7. Umeelewa bwana? Kuna MC Chimami amesema atafanya UMC. Yaani ile pakatu pakatu anazijua. Kama ushawahi kuona ile nyimbo moja alibiduka hivi, mimi ndo chula sasa. Ndio huyo atakuja.
Sasa baba, umeongea wote.
Nimepata watu wote wako kamili.
Kwa hiyo ukikaa wewe na yule mwenzio kwenye kazi utafika siku za msikitini ndio mnayoshauriana. Sasa baba, unapoa wewe na mke wako kule. Kwanza hapo ulipo wewe umesahau kama kipetupetu.
Yeah.
Ule ugonjwa wa kuku ukikukuta wewe unavongalauka, unagalauka, mtoto wa kiume unagalauka, utasema kama India bisi Sasa nasema hivi, mimi na wewe kuswala la kuoa na undugu nakufa.
Unagalauka kitandani. Mimi bwana shangazi nimekuja kutoa taarifa tu. Umeelewa bwana? Sijakuja kuomba mchango wako wala nazi wala nini. Umeelewa bwana? Mimi nimekuja kujiolea mwenyewe. Nataka mwenyewe nioe. Mimi chaka sana bwana shangazi bwana. Mimi chaka sana vitu vibovu bwana mwilini kwangu bwana shangazi. Kwa nini unashinda kunionea hivyo bwana shangazi? Kwa nini nitakaa navyo mpaka lini shangazi?
Yaani sitaki kabisa, yaani sitaki. Wewe tuweke ukuta. Ukioa wewe na mke wako huko, mimi huku. Sitaki.
Shangazi mimi na vichunuzi nishaanza kuwa mkubwa bale.
Wewe chunusi nini chunusi wako kwenye maji itakuwa wewe?
Hapa kwa taarifa. Sasa kama wewe
Nenda tu bwana, taarifa tumezipata tangu utoto, utakuwa wewe kuleta taarifa.
haina shida wewe kama unaona mwanangu mimi.
Nyanyuka nenda tu, mimi sina sitaki kwanza. Na ndugu umekufa, wewe shangazi yako nani anaoa?
Maana kuna vitu vingine sio la Kuna vitu vingine sio lazima nini mwanangu.
Lakini kumbuka shangazi baba.
Yeah.
Nenda.
Baba wapi bwana?
Wewe unipe shida mimi.
Wewe sitaki kusumbuliwa bwana.
Bwana nenda.
Mtu unakuja kuambiwa mtu unaambiwa hivi unakuja hivi.
Na sijui umeiba wapi sendo za wapi.
Huku ukishaambiwa hivi unaenda hivi.
Ulipe ndugu, maana hizo suti wewe na wasiwasi nazo.
Sasa ndo nini? Ndo nini sasa ndo maana yake?
Ulipe, unaonekana umekopa hivyo ulivyovaa leo.
Basi shangazi, nikasema ngoja nije nikusikilize haraka haraka, maana njoo basi sio tuzungumze, kuna shida gani kwani?
Yaani sijalala. Nikilala na wewe seka naona tu ndoa, nikilala na wewe seka naona tu mabalaa, naona kwa mjumbe sielewi.
Sasa wewe kama unaota mambo ya harusi harusi, si bora uolewe shangazi, unakaa tu kama zindiko hapa mpaka lini? Unatakiwa uolewe kwa sababu hata sura yako ukiangalia, unapopiga uwanja wako unapendeza shangazi. Huo mdomo kama umechinja kuku kwa mdomo ni safi. Ukikaa mbilini wewe sina sinaita mjomba, mjomba, siku hatuna kitu tunaomba buku mjomba, tusaidie buku. Ndio maisha yanavyotakiwa. Sasa kama mtu kwa masuala ya ndoa, si umalize hapo masuala ya kuolewa tu.
Umemaliza? Umemaliza?
Eh?
Umemaliza? Tena ishi hapo hapo, sina hata shida ya ndoa mimi. Ndoa mimi nishaila huko, saizi nina shida na ndoa mimi. Sina hata shida ya ndoa. Shughuli anayo Garasa. Garasa anataka kuoa.
Garasa anaoa? Sasa Garasa anaoa na nini yule? Aliyakuwa anapolala godoro lake kama ulimi wa nyoka. Ninapokuambia kuna sembezeza matobo matobo ndindi ndindi. Kwenye matobo kote kuna kunguni 12, 13. Nilichunguza kwa macho yangu. Mwanamke atamlaza wapi?
Hivi wewe unataka kuniambia wewe ulivyo na Garasa haujui kama Garasa anataka kuoa? Huo ushauri wenu mlopeana wewe na Garasa kwamba aoe, mimi sijafi.
Haki ya Mungu mimi sijui. Na laiti kama ningekuwa najua, ningemwambia, ningempumu, ningemwambia wewe pumu, kapumulie chooni. Na nso kijani sijui kufanya nini. Wenyewe mnapojua kuchambaga watu nyinyi. Na mimi ningemchamba hivyo hivyo, nikamwambia wewe hutakiwi kuoa kwa sababu kwanza hauna kitu chochote.
Pangu pakavu, maisha yako magumu. Haya, unaoa utamlisha nini kwa mwanamke? Nataka nimwambie hivyo, nataka nimpumuze. Kwa hiyo shangazi, mimi sijui chochote na wala sijamshauri chochote kwenye hili.
Huyo Garasa uko ndani kwake. Uko ndani kwake tu Garasa na vikombe hivi. Kimoja kile kidogo akifanya cha kunywa. Hichi kikubwa yeye ndo anafanya ndoo ya chooni. Aya, leo hii Garasa aoe ana nini yule bado?
Nasema vipi? Mimi nishaye kumuona kweli, unazungumza vikombe viwili. Nakijua teko kidogo ile, kuna siku alienda haja kubwa kaenda nacho, nakijua iko. Sasa wewe unavyoniambia shangazi kwamba eti bora kaolee kijijini huko, wewe kweli unataka aoe au kwa sababu maisha yake magumu ndio maana unamwambia kwamba asioe?
Yaani huko kote mimi naona unazunguka. Yaani huyu Garasa bora angeoa mwanamke huko kijijini kwetu kwa babu yangu. Garasa aoe hapa kijijini, asubuhi ngoma, mchana ngoma, jioni ngoma, asubuhi wameachana. Sitaki.
Jamani, kafikiria nini huyu? Basi sawa. Na mimi sasa nakuagiza. Wewe si unaniagiza mimi? Na mimi nakuagiza shangazi kwamba mwambie bwana rafiki yako chumvi nyingi hajalizika wewe uoe kwa sababu hauna kitu chochote. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja shangazi, mara nyingi huwa anakuja pale nyumbani, anakuja kuombaga upolo kwa shemeji yake. Oh, mara nisaidie upolo, mara nisaidie sijui ugali kidogo, mara sijui bana kijimrenda changu songee ugali. Wakati huo hajaoa, jiulize akisha kuja kuoa, si atakuja na mkewe nyumbani kwangu kule au atakuja kwako? Itakuwa ni shida kwetu sisi hiyo.
Haya yote 9 10 Garasa na kipetupetu yule. Ule ugonjwa wa kuku ukimshika yule binti watu anataka kumoa na upeleka wapi?
Sio ugonjwa wa kupakatuka.
Ah, unauliza. Kile kipetupetu kikimkuta hicho ugonjwa ule tena shida itakuwa kwangu.
Ehe, na mimi nataka nikukumbusha hapo, ule ugonjwa wa kupakatuka. Ugonjwa wa kupakatuka ule akipumua haja ndogo, ngwi kidogo anazimia, na anapozimia mpaka atoke midenda mdomoni ndio anarudisha fahamu. Sasa je, huyo mwanamke itakuwaje? Mimi natoa angalizo, hata kama mimi hapa nitakuwa mmenidharau kwa sababu oh, rafiki yako hata kama hataki basi sisi mimi shangazi nishaamsha oa. Kabla ya kuoa aambiwe mwanamke kabisa, aambiwe bwana, huyu mtu ana ugonjwa A to Z, ugonjwa wake huu, asije baadaye mwanamke akaja akajuta, siku akaja kumwangukia chumbani kule bati, mwanamke akajiuliza inakuwaje?
Yaani niseme tu kweli na kuagiza. Maana kama ni baba, mimi ndo baba nilobaki. Shangazi naye baba. Sasa anasema hivi, na kuagiza wewe rafiki yake, kamwambie Garasa hapa huko.
Sasa mimi nakutuma mwambie bwana, ndugu yako chumvi nyingi hajalizika wewe uoe, kwa sababu anajua kabisa utakapooa hauna cha kumlisha. Na kingine, uwe mwanamke kabla hajaolewa, pengine labda inawezekana mimi rafiki tu nikaekwa pembeni, shangazi ukakubali aoe. Kabla hajaolewa mwanamke umwambie kabisa yule bwana ana ugonjwa, akipumua tu anazimia, na anapozimia mpaka atoke midenda mdomoni ndipo anaporudisha fahamu yake. Kwa hiyo mwambie mwanamke asije akaona kero pia.
Nasema hivi tusifanyane maboya. Nimeshakuagiza wewe na unaniagiza mimi. Nadhani nimemaliza, najua ujumbe unafika. Kamwambie Garasa sitaki. Hey, sitaki kabisa.
Sawa, nitaenda kumwambia mimi, haina shida.
Yaani bora hata wewe umepata mke kidogo anajielewa. Huyu Garasa huyu anataka kunipa pressure, mimi nitakufa, lakini sifi leo, nitasubiri subiri kidogo.
Ah, mimi nishakuelewa. Mimi mke wangu mimi shangazi, hata nikudokeze kidogo. Nataka nikudokeze mke wangu ana tabia nzuri. Shangazi. Shangazi, mke wangu mimi kwanza ukimwangalia ana desturi na utamaduni wa Kitanzania na amelelewa katika mila, amelelewa katika dini. Mke wangu mimi anajua kupetipeti. Kwanza mke wangu ananijali. Mimi ninavyokuambia sasa hivi nguo zangu za ndani, yani mwandani nazungumzia, nikivaa siku moja, siku ya pili nitakulia niambia acha, nafua hiyo. Itatoka kidada sijui.
Nimeona na nusu kanzu yako. Kaona wai msikitini. Mtoto iko dunia hii. Na huyu naye aoe, yule kaja na kimimia. Huyu mwingine aoe, wakidondoka kipetupetu si nani anamwokota mwenzie pale.
Kwanza nashukuru sana kuonana na wewe Bwana Garasa maeneo haya kwenye kijiwe uzembe, kijiwe kisichokuwa na fikra, wewe na ndugu yako Bwana Cheupe. Nyinyi
Ishia hapo hapo kwanza. Mimi sio cheupe huyo.
Wewe mweusi.
Ah ah. Mimi white.
Anaongea kizungu eti.
Kwa Kiswahili?
Ah, kwa Kiswahili ndo cheupe. Cheupe anaitwaga mademu.
Yani kizungu ni white. Lakini Kiswahili kitu cha white, yani kinazungumza cheupe, kitu cheupe ndio kinaitwa white. Lakini kikaa kidogo dogo lazima kitwe cheupe.
Wewe ni mdogo.
Lakini ungekuwa mkubwa ungeitwa mweupe.
Ah, sawa tuendelee.
Sawa cheupe. Sasa wewe bwana mkubwa, mimi nimepata malalamiko yako kwa shangazi yako.
Yapi?
Malalamiko makubwa anayenigia yeye ni kwamba wewe bwana mkubwa unafikiria kuoa. Unataka kuoa. Sasa wewe mwanangu una maisha gani wewe?
Usicheke. Oya, usicheke mwanangu. Mimi nakwambia wewe kama swaiba, sababu mimi shangazi yako ananiga alama, wewe ndio umemshauri ujinga. Mimi naweza nikaa nikakushauri wewe. Mwanangu naweza nikamshauri huyu bwana.
Shangazi ananikataza mimi kuoa kwa sababu anaona mimi kama nitamwambia mama sababu ya michango. Shangazi asichokijua anaona kama vile mimi au sio bwana sijajipanga. Kumbe mwenzake zamani niko vizuri.
Wewe umejipanga nini wewe?
Mimi mwanangu nimeshaingia pale mnadani Jumamosi. Nikakusanya kusanya vitu vyangu vidogo, nikachukua flampeni, nikachukua vikombe vidogo dogo vya chai, vya sufuria vidogo dogo vya kukonga mtoto uji baadaye kama tutapata mtoto, vile vidogo dogo vile. Alafu nilichokifanya sasa kingine, nikachukua lile nani lile la bati, kombe la bati lile la kupimia mchele.
Sikometi.
Eh, hiyo ile comment.
Sio komenti. Komenti ni sehemu ya Facebook ama Insta, kwa sisi tuliopata elimu yetu ya darasani. Inaitwa kometi.
Comment.
Eh, kinengeleko. Ehe.
Ah, unaona bwana, nimenunua hivyo, nimenunua kijamvi mwenyewe.
E, wanaita mtote.
Eh.
Eh, naujua.
Eh, nikasema hichi ndio nalalia mimi.
E, basi sawa. Lakini sasa
Tena asichokijua yule, ajui mimi nimemficha. Mimi nimeuza shokola.
Shokola ni nini?
Shokola ni kipoli kicha.